18 na tukwambie Maajabu 18 wamefuzu katika kulitumia jina la Mwenyezi Mungu na wamefanya utafiti wa takriban miaka 13 na walipokuja kwako sasa wamekuja na kitu sahihi na taarifa zilizo sahihi na taarifa zinazohusu mwanadamu na maisha yetu ya kila siku. Kwa hiyo tunapozungumza vitu hapa na Sheikh Musa kutoka Maajabu 18 tunazungumza vitu vyenye uhakika, hatuzungumzii ubabaifu, hatuzungumzii ugaigai hapa, hatuzungumzii mbambamba. Kama tunazungumzia mba mba mba, sio mbambamba. Sio, unatuelewa vizuri. Na leo bwana Sheikh Musa utataka tufahamu.
Anacheka wenyewe. Hivi sura tumisigi au tumisi?
Sana, yaani mna uwezo mkubwa sana.
Asante sana, tunapokea kwa kweli kwa sababu unajua ni
Tunashukuru Mungu ni mwema.
Unajua sisi Waafrika tuna sifa mbili, roho mbaya na uchafu.
nini ndio ndio
Kwa
Ila sie
kabisa
hiyo ukiona mtu anaku appreciate, shukuru sana.
huyo malaika huyo.
kabisa, sio uongo.
Yeah.
Yani kwenye hiyo sijui tuna shida gani, ni nini shida?
Roho mbaya na uchafu.
Labda hivi, ngoja naomba nikuulize kitu.
Ukienda pale stendi ya Magufuli
Kwenye ile miaka 13 mliofanya tafiti, hamkugundua labda hilo kwa nini? Kabla tujaenda kwenye mada yetu ya msingi
nafikiri muda mchache kuna vitu vingi tumevigundua.
Basi sawa, tutaitafutia siku, tutaitafutia siku.
Tutaitafutia siku tuongee. Kweli tena hii tutaitafutia siku Sheikh Musa.
Ehe. Kabisa. Kwa sababu gani? Unajua ni shida, ni tatizo.
Roho mbaya na uchafu au shetani anakaa ndani yetu.
Roho mbaya na uchafu. Na hivi vitu vina, yani ukiwa na hivi vitu viwili haiwezekani, huwezi kufanikiwa, never.
Unaanzia wapi?
Yani haitowezekana. Roho mbaya na uchafu. Kwa hiyo tunazungukana tu hivi.
Ndio.
Jamani.
Yani hivi ni kama vile wazinifu, yani wanavyozungukana hivyo, yani hivyo.
Ndio.
Yani hivyo ni vitu ambavyo vinaathiri. Lakini kuna kitu kingine sasa kinaanza kujengeka. Yani kuna baadhi ya watu wanashindwa kufanya kazi, wanafikiri wanaweza wakapata pesa kwa kuvua utu wao.
I say hiyo ni shida, hiyo ni shida.
Sijui umenisikiliza eh?
Ndio.
Yani anajua yeye labda sijui mwili wake hai, never hai. Mungu hajaumba hivyo, fanya kazi ili ufanikiwe.
Si ndio tulikuwa tulizungumza hapa, kwa mfano ilikuwa ni Jumatatu, Jumanne ile tulizungumza.
Ndiyo.
Sasa hivi mpaka tukajua kitu kimoja kwamba sasa hivi wanaume wana staili yao moja, kwamba sasa hivi pia kwanza mwanaume anasifiwa sura, wanaume wamekuwa ni mapambo, sio kama ilivyokuwa miaka hiyo ya nyuma au vile mwanaume asifiwi sura, lakini sasa hivi mwanaume anasifiwa sura, mwanaume ni mapambo, mwanaume ajipambe, ajirembe, awe na mvuto ili mwanamke avutike naye, aishi naye, amhudumie.
Mwanaume kazi.
Na tukasikia pia wanajifunga vilemba, wanaume wajifunga vilemba siri amkoleze yule mwanamke sasa akae naye, asiende kwingine, amhudumie.
Sio vitu vinabadilika. Ili
Hivyo vilemba sio kwamba anafunga kichwani. Sheikh Musa atakuja kukupa atakuelewesha tu taratibu.
Hajaelewa.
Kwa hiyo sasa yani mambo ndio yako namna hiyo.
Mimi nafikiria wote wanaofanya hivyo kwanza hawana akili, alafu hawajitambui. Yaani iko hivyo tu. Mtu anayefanya vitu vya hivyo hana akili na hajitambui. Imagine si tumefanya miaka 13 research na si tunasema kiukweli tutakuja kuishangaza dunia.
Naam.
Ni time tu, bado kidogo.
Muda utaongea.
Lakini wewe ukae badala uweze kufanya kazi, tunakaa unajipodoa mwanaume kabisa.
Hafu
Yani
Mi mara ya mwisho kujitazama hata kwenye kioo sijui ni lini.
mwanaume jamani.
na wamesema chanzo ni sisi wanawake.
Sometimes ikitokea kitu wife ndo anaweza kaniambia hapa hivi nini? Ah, yeye sasa mimi najua kioo changu ni mke wangu.
Sawa sawa.
Ndivyo ninavyojua.
Jamani.
Wanajipodoa au yani perfume unaambiwa, yani unaambiwa perfume ile ya mills pengine mills.
Watachoka tu
Yani anaitumia siku tatu, ile mills 50 anaitumia siku tatu.
Mwanaume ananukia
umesikia? Wao
Mwanaume anukia kaa jini.
kuliko mwanamke ka.
wanajichosha. Yani ni kujichosha. Yani wanajichosha afu watakuja kushtuka too late. Hakuna mjanja ambaye anatumia viungo ambavyo Mungu ameviweka kwa utaratibu maalum.
Hatari sana.
Hauwezi kusurvive, utaenda tu, lakini mwisho wa siku utabaki kama tambala tu, hamna lolote.
Utapotea tu. Ndio, ndio.
Sawa, sasa turudi katika jambo letu la msingi. Jamani, unajua haya yote tunapozungumza, kila mtu ni chanzo cha familia, kila mtu ni chanzo cha muunganiko wa baba na mama yake. Lakini waliwahi kusema wahenga kwamba katika maisha yako, kosea kujenga nyumba unaweza ukabomoa ukafanya marekebisho, kosea kushona nguo, fundi unaweza ukampelekea akairekebisha, kosea chochote kile, lakini usikosee kuoa ama kuolewa.
Sawa. Yeah. Kabisa.
Na tunajiuliza kwamba siku hizi ndio watu wanakosea sana, ndio maana migogoro imekuwa mingi, talaka zimekuwa nyingi, kwa sababu tukirejelea kwenye takwimu ambazo zilitolewa, kwa mfano ile mwezi wa pili unaambiwa kwa yani kuanzia ile 2021 mpaka kufikia ile Februari 2022 ni 30%, yani kuna 30% ya talaka, na hiyo ni kwa upande wa Tanzania Zanzibar. Na ukirejea kwa upande wa Tanzania Tanganyika hapa unaambiwa ni takriban asilimia ilikuwa kama ni 45 46 hivi hivyo za talaka. Sasa ukiunganisha ukisema uchukue asilimia 30 ya kule na huku tunapata kama vile 76 kama sio 74.
70.
Kwa hiyo tukiangalia kabisa tunaona jinsi ambavyo hali ilivyo mbaya. Na uliwahi kuzungumza hapa kuhusiana na majina, namna ambavyo yanaweza yakafanya ule muunganiko wa kindoa ukawa na nguvu na hata wale wawili wakapata maendeleo, kwa sababu kuna wengine wanaoana lakini anasema mimi baada ya kumuoa yule mwanamke mambo yangu yamekuwa hayaendi vizuri, labda baada ya kuolewa na huyu mwanaume mambo hayaendi vizuri.
Alafu unajua hiyo ipo kweli Sheikh Musa eh? Yaani ukishafunga ndoa tu na mtu unaweza huyo ukapata baraka ama ukapata mikosi.
Na
Sasa sijui ni nini kinatokeaga na hilo na lenyewe tulitafutie muda.
yes. Sasa mtu anasema kwamba tayari nimeshafunga ndoa na huyu, na tukiangalia hizi takwimu za talaka mtu naye anaogopa, na mwingine unakuta tayari ameshajaliwa kuwa na watoto si mmoja si wawili, anajiuliza niendelee kuvumilia, lakini wakati anavumilia yapo mengi pia ambayo anayapitia ambayo pia yanamuia vigumu, lakini akirudi tena akiwatizama watoto anaona sasa nikiondoka watoto wangu ina maana lazima watakuja kulelewa na mwanamke mwingine au wataenda kulelewa na mwanaume mwingine, ili nalo linawafanya watu waendelee kukaa pale pale, akiendelea kuyastahimili yale mabaya ambayo yanamuumiza, wakati mwingine hata yanapelekea afya yake ya akili kidogo inapata shida.
Nyie tu kipata muda tunalijadili.
Tukasema hili jambo Sheikh Musa tunaamini liko ndani ya uwezo wake na ameshasaidia watu.
Ndio.
Hebu leo tuwasaidie wale ambao wanasikiliza sasa hivi na wapo kwenye ndoa zao wanaogopa kutoka, lakini changamoto ni nyingi, wafanyaje?
Kwanza haitakiwi kutoka kwenye ndoa, cha kwanza. Na wale ambao walikosea katika machaguo, pengine wanaishi na waume ambao sio wao ama wanaishi na wake ambao sio wa kwao, basi wanaweza wakatusikiliza hapa na tukawapa faida. Kuna njia mbili ambazo zina guide uadui wa mwenzako kuja kwako. Kuna njia hizi ambazo zinakulinda wewe na uadui kutoka kwa mwenzako kuja kwako.
Mbili.
Mungu anasema anatufundisha kujilinda na shari za binadamu na majini. Sasa tunajilinda vipi kama hatuna elimu? Ndio maana kwenye Bible sijui Injili wanasema tunaangamia kwa kukosa
Maarifa.
Maarifa.
Sasa leo tunawapa kidogo sana kwamba hivi unajua kwamba pete sawa, lakini pete yenye rangi gani, hicho ni kitu kingine.
Sawa sawa.
Lakini nguo pia, nguo ya rangi gani inaweza ikakusaidia wewe kukulinda na shari za yule ambaye pengine hamwendani kabisa.
Tafadhali. Santa juaje mimi?
Ndio maana kuna watu wakubwa wakiwa wanaenda kwenye vikao vikubwa wanavaa rangi kubwa.
Naam. Ndio. Okay.
Tuishie hapo.
Hivyo.
Nimekuelewa.
Umenielewa eh?
Nimekuelewa.
Sadaka.
Rangi kuwa ndo rangi gani jamani?
Nipe mkono ndugu kulia.
Jamani, msinifanyie hivyo lakini Sheikh Musa.
Basi ukiona hivyo wewe sio mkubwa.
Sisi sasa ukiwa sio mkubwa ni tatizo.
Huwezi kuelewa.
Birthday girl.
Lakini tunachosema ni kwamba rangi yani zina mantiki kubwa sana.
Sawa sawa.
Lakini na haya mapambo Mungu ameleta maalum.
Kwa sababu
Leo mwanaume ukivaa dhahabu viungo vinaregea kwa sababu ni special kwa kulainisha ngozi na kuregeza viungo.
na unakuta Sheikh Musa hapo unakuta mwanamume amevaa dhahabu shingoni kabisa,
So dakta. Na mwanaume ambaye anavaa dhahabu sana performance yake ndogo.
Hivyo.
Yeah.
amevaa mijidhahabu kajaza mipete na kwambia huku mama kavaa dhahabu, bracelet ya dhahabu,
Mimi kwa sijui.
Yeah. Na pete pia zinaweza
kavaa saa ya dhahabu.
Silver.
zikakulinda na maradhi.
Silver je?
Pia hadi pete zinaweza zikakulinda na maradhi.
Rangi ya silver.
Na
Ha? Si ndio maana tumesema lazima ujue
Rangi ya silver.
lazima ujue.
kwamba hiki ninachovaa kwangu kina faida ama
Ama
Sawa sawa.
hakina.
la.
Kwa hiyo tunachosema kwamba haya mapambo Mungu ameyaweka kwa sababu. Kuna mapambo ambayo yanavuta shari, kuna mapambo ambayo yanavuta mema, na kuna mapambo ambayo yana guide uadui.
Naam.
Hivyo.
Yeah. Kwa hiyo wale ambao wamekosea, karibuni Maajabu 18, sisi tuna mengi.
Wanatoa huduma ya ushauri, ndio.
Yeah.
Na hii ndio raha ya kuisikiliza Mamamia. Kwa hiyo kwa wewe ambaye ulikopo hujui tena, hasa mwanaume ama wewe mwanamke, unakuta kuna mwanamke hena anapambana kununua madini namna hiyo.
Yeah. Usikate tamaa.
Uzuri jamani, tumezungumza hapa Maajabu 18 wamefanya tafiti miaka 13.
13, si mchezo.
Kwa hiyo katika hiyo miaka 13 wanapokuja na taarifa, haya madini Mwenyezi Mungu alipoumba aliumba kwa sababu zake. Na kwa nini sisi wanawake tukivaa sana dhahabu ndio kwetu inakupo? Kwa sababu mwanamke anatakiwa viungo vyake vilegee, ngozi yake iwe
Yaani unakuwa smart zaidi.
Oh,
laini.
Unyae, yeah.
jamani.
Sasa sio nayo mwanamke mama kwenda kujijaza
Oh.
Sawa dada yangu hapo.
nini?
Mashallah.
Unajikuta unakuwa mkavu.
Mashallah, nimening'iniza mgodi wa hatari.
Hatari sana.
Kumbe.
Kwa hiyo hivi vitu vina faida sana.
Naam.
Yaani Muda hautoshi, mambo ni mengi.
Twende.
Lakini kiuhalisia ni kwamba sisi yani vyovyote takavyokuwa, yani tunapata matatizo kwa ujinga.
Sawa sawa.
Simesikia, sisi Mungu ametuumba tutawale dunia, sio
Ndio.
Sio dunia.
tutawaliwe na dunia. Kuna vitu viwili hapo, kutawaliwa na dunia, tawala dunia.
Na kuitawala
Kwa hiyo sasa haya mambo jamani, haya mambo yana faida sana. Lakini kwa mtu ambaye hajui, amekaririshwa tu, kila atakachokisikia anakwambia huo ushirikina. Kuna watu wamekaririshwa, kila anachosikia yeye shetani.
Ndio.
Yaani hata akisikia Habib Nuru wakati jina la Mungu anakwambia huo uganga. Yaani kuna watu wamewatengeneza watu afu wakawapa password.
Ndio.
Kwa hiyo yeye ndo ana remote wale watu waende vipi.
Sawa.
Hayo mimi siipendi.
Mungu ametuumba akatupa akili, ndio maana atatuchoma kwa moto.
Sawa sawa.
Yaani si tutachomwa kwa moto kwa sababu tumepewa akili.
Ndio.
Namna gani uitumie akili? Yaani unajua kufanya kosa, sheria zipo kwenye, yani sheria ambazo zinatungwa zipo katika akili zetu. Yaani ndio maana ukifanya kosa hata haujui sheria, lakini unajua hili ni kosa.
Ndio. Ndio.
Sijui unanielewa?
Nakuelewa vizuri sana.
Yaani Mungu alivyotuumba, yani ile ubaya unajua kwamba hapa nimefanya kitu kibaya, na ukienda kwenye sheria unakuta kweli sheria zishagatungwa kwamba jambo hili kumbe ni baya kumfanyia Kwa hiyo kuna watu ambao tayari kila wao wanachokisikia wanaona tu ni vitu vibaya, tu ni vitu vibaya, kwa sababu kuna watu wana maslahi nao, lakini kiuhalisia tumia akili ili upate maarifa, uepukane na matatizo.
Kibaya. Mwenzio.
Kuna watu wengi kwenye ndoa, kuna watu wengi wanasababishwa, yani kuna watu pia wanaugua kwa sababu ya vyakula, kuvaa, vitu kama hivyo.
Ndio. Umeenda tu umelibebelesha huko licheni una ili wala leo unajiletea maradhi.
Kumbe umeshavaa
Shamba
Okay, kwa
tatizo.
matatizo.
hiyo kutoka kwako Sheikh Musa, kwa mfano mtu anatusikiliza wakati huu na umemgusa, afahamu kwamba una uwezo wa kumsaidia kwenye hiyo changamoto yake anayoipitia.
Naam. Yeah. Bila shida yote.
Hilo la kwanza, sawa. La pili sasa nasema nampataje huyu shehe?
Ndio.
Ehe.
Sisi tupo Kinyerezi mwisho, Tabata Kinyerezi, Dar es Salaam, lakini pia unaweza ukatupigia kwa simu namba 0754
Ndio.
0754 27 73 73.
27 73 73, 0754 27 73 73.
0754 27 73 73.
Lakini namba nyingine ni 0737 61 17 33, 0737 61 17 33.
0737 61 17 33. 0737 61 17 33.
Kwa hiyo hizi ni namba ambazo unaweza ukatupata, lakini kwenye mitandao yote ya kijamii utatupata kwa Maajabu 18. Na si hivyo, ukiingia YouTube pale, maana yake utajifunza maarifa. Bado hatujapata mwandishi mwenye kukizi vigezo.
Okay.
Oh, jamani mpaka leo.
Lakini lengo letu tunahitaji mtu mwenye weledi. Yaani hatuwezi kuweka tu ili mradi, yani tufanye vitu unajua lazima pia kuangalia maslahi,
Ni kweli.
Ndio.
kufuata taratibu. Yaani mtu ambaye anajitambua, sio ili mradi tu kukaa nyuma ya kamera, hapana.
Jamani, hii ni nafasi ya kazi inatangazwa kutoka Maajabu 18.
Kwa hiyo tukipata mtu smart, watu watapata mengi kuliko haya ambayo tunayasema sasa.
Wewe kama ni mwanahabari. Ndio. Sawa sawa, sawa sawa.
Kwa hiyo Maajabu 18 tembeleeni kule mkaone, lakini pia tunazo bidhaa zetu ambazo ni Habib Nur na H+. Kitu ambacho hawajui watumiaji wote wa Habib Nur. Habib Nur bana ina option nyingine kabisa ambayo hatujawahi kuisema.
Ndio.
Kwa mfano,
Yaani hapa unaongea Sheikh Musa, mimi niko kwenye page ya Maajabu 18.
sawa.
Mwangalie huyu mama mpenzi.
Nilimuona huyo.
Ulimuona huyo eh? Sijui alikuwa na shida gani huyo ya ngozi.
Umeona? Huyo mama alikuwa na changamoto, nafikiri kansa ya ngozi, kitu kama hicho.
Oh.
Lakini leo anamshukuru Mwenyezi Mungu na yuko vizuri.
Sawa sawa.
Kuna watu wengi tu kwa kifupi ambao tumeweza kuwasaidia kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo sasa tunakuja kwamba Habib Nuru, yani unajua kuna shida kidogo, watu wakisikia tu kitu basi anaangalia vile yeye alivyokaririshwa. Lakini tunachosema ukipata Habib Nuru, kabla ya kutumia tueleze. Ama kama unakuja pale Maajabu unasema baba, mimi nataka kuonana na shehe, yani ana kwa ana. Lengo tukupe faida. Tumeandika vitu vichache.
Ndio.
Okay. Oh, sasa kwa maana hiyo basi,
Sijui umenielewa.
kabla haja atakaponunua, kuna hili tawi letu lililoko hapa ni City Mall.
City Mall, City Mall.
City Mall hapa anaweza akapata bidhaa ya Habib Nur pamoja na H Plus ambayo inamsaidia kwenye maradhi.
Ya ghorofa ya pili pale.
Ghorofa ya pili atapata Habib Nur. Habib Nur yenyewe kumsaidia kwenye changamoto za kibiashara, za maisha kama kawaida, na H Plus kwa ajili ya maradhi.
Sawa,
Lakini unashauri ni nzuri hizi nambari za simu akazishika kabla hajaanza matumizi, akupigie kwanza.
sawa. Ya. Kwa sababu gani?
Okay, good.
Kuna vitu ambavyo hatujavisema. Kwa mfano, kuna watu wanafanya kazi, lakini kazini mtu anafanyiwa figisu, yani from nowhere, kwa roho mbaya tu.
Ndio.
Lakini yani akitupigia ama akija, maanake kuna namna ambavyo tutamueleza.
Ndio.
Unamwandikia Mwenyezi Mungu barua, bana, mimi Mungu nataka kadha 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 kadha, alafu tunakuelekeza nini ufanye.
Oh, jamani, napenda hiyo.
Yani siku tatu ni nyingi kama haikutokea kile unachokihitaji, njoo tukupe na zawadi.
Unapata matokeo. Ndio.
Kwa hiyo watu wanakariri tu kwa sababu kaona kwenye mtandao, nipe hii, anatuma pesa, nipe. Kabla hujatumia, hebu tueleze, tukupe option kulingana na kile unacho kihitaji.
Sawa sawa.
Ukitumia vile vile okay, haina shida, lakini kuna njia nyingine za ziada ambazo hatuja
Ndio.
Zieka wazi.
Azeka pale.
zifafanua.
Sasa mambo ya kuparamia paramia. Unaparamia tu, mimi nataka ya, ni nzuri ukaonana na shehe. Lakini pia unaweza akafika ofisini.
Yeah. Ofisini kwetu
Siku ambazo unakuwepo ofisini waje waonane na wewe live.
siku zote, yani kwa mfano kesho Jumamosi tupo wazi.
Okay.
Jumamosi, Jumapili, Jumatatu, Jumanne hadi Jumatano. Alhamis na Ijumaa ndo siku ambazo sisi tunakuwa hatufanyi kazi.
Napumzika holiday.
Lakini kitu kingine ambacho tunapenda kuwaeleza wale ambao wanatufuatilia Maajabu 18, embu unajua kuna kile kitu una feel kuwaeleza watu wakuelewe zaidi.
Ndio.
Mungu unajua alipotupa akili ametupa kitu kikubwa sana. Yaani hakuna kitu chochote ambacho utakifanya bila kutia nia. Kwamba innamal a'mal biniyati, Mungu anasema yani kila kitu lazima utie nia. Kwa hiyo unapotaka kuja Maajabu 18 tia nia, kwa sababu inawezekana hilo linalokusababishia matatizo ndilo ambalo pia litakusahaulisha.
Sawa sawa. Tia nia.
Kila siku ukisikia Maajabu 18 redio ndo unakurupuka. Mimi kesho nitaenda, tia nia, kwa sababu pale sio rahisi kuja hivi tu.
Sawa sawa.
Kwa sababu sisi tuna kitu kikubwa. Yaani tuna kitu ambacho tunaweza tukafanya chochote duniani.
Ndio.
Labda nikueleze hicho kitu.
Sawa sawa.
Na tuna uwezo wa kusema chochote na kikaja kutokea, kwa sababu tuna zile option za kuona kupitia hicho.
Sawa sawa. Sawa sawa. Sisi tunakushukuru sana.
Yeah.
Turudie tena nambari za simu. Azipate 0754 27.
0754 27 73 73.
Asante. Kama nimetaja haraka.
54 27 73 73.
0754 27 73 73. Sawa. Na ile ya pili
Namba nyingine ni 0737
0737 61 17 33.
61 17 33. Lakini tupo mitandao yote ya kijamii yote, Maajabu 18.
Kwa jina hilo, yani ukienda tu Maajabu 18.
Ingia humo, tembelea hapo uone. Lakini pia tunakwenda Sabasaba. Mwaka huu tutakuwa na Sabasaba.
Ndio.
Watufuatilie hapa Mamamia, au sio?
Yes.
Lakini watajua kuna bonge la ofa ambalo hatujawahi kulitoa.
Ndio, anaachaje tena kwa mfano. Wow. Shukran sana Sheikh Musa, Mungu akubariki.
Yeah. Amina.
Sisi mara zote tunafurahi kuwa na wewe.
Haina shida.